Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Leo BetPawa tuko hapa Bwiru kwa ajili ya kurudisha katika jamii kwenye upande wa michezo. Tunajua kuna tukio kubwa sana la mashindano ya UEFA kati ya Real Madrid na Borussia Dortmund, na sisi kama BetPawa mara nyingi huwa tunakuja kushiriki pamoja na wacheza mpira, kushiriki pamoja na wapenzi wa mpira kwa pamoja kuangalia mashindano haya yanaendaje, kufurahia, kutoa zawadi mbalimbali. Kwa leo tuna furaha sana kuchangia au kuwapa timu nne zinazotoka Bwiru kwa ajili ya kusaidia kuinua michezo katika eneo hili. Tunajua kabisa wachezaji wengi wachanga wanakuwa wana ndoto za kufika mbali, na wachezaji wengi ambao ni wakubwa tunajua wameanzia huku chini. Kwa hiyo tumekuja leo kutoa jezi na mipira kwa ajili ya kuonesha support na kuendelea kuwahamasisha vijana waendelee kupambania ndoto zao za kuwa wacheza mpira wakubwa. Tumetoa jezi kwa timu nne na tuna malengo ya kuendelea kusupport timu ndogo ndogo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye matukio makubwa ya mpira kama haya. Tumekuja Mwanza kwa sababu tulishaanza Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunaenda kila mkoa. BetPawa tunataka kugusa nchi nzima. Hatutaki tu kuwa kwenye maeneo kama labda Dar es Salaam peke yake. Tulianza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Mwanza, tulishawahi kwenda Dodoma. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa linaenda mkoa baada ya mkoa mpaka tutafikia hatua kwamba tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Kwa hiyo tuna furaha sana sasa hivi kuwa Mwanza, na tunajua Mwanza ina vipaji vingi vya mpira vinavyotoka katika jiji hili, na tunategemea kwa support tumeitoa watakuja kuwa wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuwa wakubwa kutoka huku.
Ambaye leo niko hapa kwa ajili ya mashindano ya BetPawa ambao wameomba vijana wetu kwa kucheza mashindano, lakini kama sisi watu wa michezo tumefarijika. Kuna timu mbili ukiziona, mbili zinatoka Ilemela, nne, mbili zinatoka Ilemela, mbili zinatoka Nyamagana. Kwa hiyo mimi nipo hapa nimewakilisha wilaya yangu, lakini moja ya vitu tulivyopenda ni kwamba changamoto kubwa ya vilabu vyetu katika wilaya zetu mbili hizi huwa ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo tumefarijika kuona vijana wamepata vifaa vya michezo ambao ndio inaleta appetite mpira uchezwe. Na mpira unapochezwa ndio unatufanya sisi kuwa viongozi wa mpira.
Timu yetu ishatoa mastaa wengi nchi hii, akiwemo Henry Joseph Shindika, alishakuwa timu ya taifa kapteni, Mrisho Ngassa ambao sasa hivi ndio anaongoza kwa magoli, Kevin Yondani, Mwinyi Kazimoto, David Luhende, Oscar Joshua, nani Liki Majaliwa, Obadia Mungusa, wote ni maprofessional wa nchi hii. Lakini kwa sasa timu yetu inahitaji vitu support kidogo, kutokana unavyoiona timu yetu vijana ndio hao wanacheza, lakini jezi yenyewe ndio hawa sport, hawa betting pesa ndio wameweza kutupa jezi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate support. Hichi kitu kilichokuja hapa kwetu tunashukuru sana, kwa sababu kwanza tunajitangaza, cha pili na imani vijana wangu jinsi nilivyoandaa, na imani kutoa kina Mrisho Ngassa wengine, kuwatoa kina Kevin Yondani wengine, na mwisho wa siku kwenda kuuza wachezaji hawa Ulaya. Kikubwa tu tunachoomba tupate support kwa ajili ya vijana waweze kuendelea. Kutolewa kwa vifaa hivi kutaongeza morali na wachezaji watafurahia na kufikiria kwamba wana uwezo wa kufika ndoto zao walizozipanga. Na mchezaji kama unapompa kifaa kama hivyo, amepata jezi live, wameona jinsi walivyopata, ni lazima akilini mwao passion itaongezeka, atajitambua na atajituma zaidi ili afike malengo. Taasisi nyingi tunaziomba ziweze kuja, kwanza ziangalie juu, ziangalie vijana wanapotokea, kwa sababu vijana wanakuwa na changamoto kubwa sana. Wana mipira hawana, jezi. Kwa maana hiyo taasisi ikiangalia juu, huku tunapozalisha sisi ndio tunapata shida. Kwa hiyo wanatakiwa waanzie chini ndio wapande juu.
Mashindano haya hutufanya sisi wachezaji kwa ujumla tuwe au tuendeleze hizi juhudi zetu ambazo tuko nazo na kupambania ujuzi ambao tuko nao. Lakini pia kitu kingine, morali yetu katika timu yetu ya Tiger ipo juu na tutahakikisha nafanya vizuri katika mashindano haya ya BetPawa. Lakini pia tunashukuru sana kampuni hii kubwa ya BetPawa kwa kutuchagua timu yetu iwe ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki katika hii ligi ya BetPawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.